He is not for sale at all. At all. Iwe $1 billion, iwe hela yoyote ile, hauzwi na ataendelea kucheza Yanga. Kila kanuni nitakayojadili iko side yetu. Tumezungumza na Fei, ni binafsi nimezungumza naye sana jana juzi kwa kirefu. Tunaangalia namna gani kama tulivyosema ya kuboresha maslahi yake, ya kuongeza mkataba wake. Sisi tunafikiria kumuongezea mkataba. Yanga ni kubwa sana, nimemwambia jana Feisal, amenielewa na naamini viongozi wetu ndani ya siku mbili hizi watamaliza huu mjadala. Ataendelea kucheza Yanga.
Hatimaye sasa mjadala unaweza ukawa umefungwa rasmi kuhusiana na ile tetesi ambayo ilikuwa inaendelea kwenye mitandao ya kijamii ikimuhusisha mchezaji Feisal Salum Abdallah almaarufu kama Fei Toto, ambapo mengi yalikuwa yakizungumzwa na hatimaye sasa ni rasmi kwamba mchezaji huyo huenda mambo yamekuwa safi kwa upande wake. Haji Manara anasema kwamba ameongea na mchezaji huyo na sasa mambo yapo safi, na hivi ndivyo Haji Manara alivyoongea na mchezaji huyo, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram Manara ameweza kuandika maneno hayo ambayo ameongea na mchezaji huyo. Anasema kwamba inawezekana upo sahihi, but kwa ofa yao na kibinadamu maybe approach inaweza kuwa tatizo, ila mimi nilikuelewa my superstar. Ila kama tulivyoongea kwa kirefu, naamini Yanga ndio klabu ya maisha yako, hapa ndio kwenye raha zako zinazozidi kila utakachopewa Bongo. Yes, unao wajibu wa kuangalia maisha yako ya baadaye ya kustaafu, but kila ufanyalo uzingatie maongezi yetu. Unajua jinsi thamani yako halisi. Unadhani ipo timu Afrika hii inaweza kulipa majaliwa aliyokupa Mungu? Azam Sports Club na viongozi wao niliwaelewa pia konsani yao na ni waungwana mno. Wenzio kambini wanakumisi na wananchi wapo tayari kukupa thamani yao no matter what. And for my fans, hope mtaelewa hii situation. Nataka nisikie wimbo mahususi wa Welcome Back Toto. Tuache hisia, twendeni tukasimamie uhalisia. Silali hadi African Finest nitakapomuona akavaa jezi number 6. Abdul Harim Amini na Yusuf Bakhresa, nyie ni zaidi ya watu pamoja na uongozi mzima wa klabu yenu. Feisal ni mwananchi, kisha tuna jukumu naye, tumalizane kwa kubwa. Nipo huku ugaibuni, but Halib Saidi na presidenti wetu Harris mtakuwa mshamaliza huu mjadala. Washabiki wetu niacheni mie, nitaongea nao kwa kituo. Okay, ngoja niende Santorini kuitafuna dunia kidogo. Akamalizia kwamba not kama nawaona nzala watakavokonda hivi. Hivyo ndivyo alivyoweza kuandika Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana hiki ambacho kinaendelea kikimuhusu Fei Toto. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari mbalimbali kuhusiana na tetesi za usajili wa dirisha dogo ambalo linaendelea hadi Januari 15, 2023.